Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu hapa, tukiwa tunaelekea msimu wa Eid al-Adha, na kama tunavyofahamu Idi hii ni Idi ya kuchinja mnyama kama kondoo ama mbuzi. Sasa tukaamua tufike katika soko hili la wanyama hawa ambalo linapatikana Igoma Ndama hapa, na kutaka kufahamu mambo kuhusiana na bei pia za wanyama hawa, na pia je, hapa ndo eneo rasmi ambalo kila mtu ambaye anatokea katika jiji hili la Mwanza anaweza kuja hapa. Na nimekutana na moja kati ya watu ambao wanahusika katika soko hili. Habari yako?
Njema, habari za leo dada?
Nzuri, unaitwa nani?
Sudi Simoni Ntobi.
Sudi, kwa haraka haraka kuelekea msimu huu wa Eid al-Adha, kiufupi ningependa kufahamu mabadiliko ya mwaka jana na mwaka huu yako vipi?
Mabadiliko kwa kweli dada yapo. Mwaka jana na sasa hivi, mwaka huu yamepanda zaidi kulingana na mifugo. Mifugo kwa kweli imekuwa ni shida kuipata, kuisafirisha mpaka kuja kufika hapa, ushuru inatukosti sana kwa kweli, na ndio maana inafikia kipindi bei ya mwaka huu imepanda kidogo.
Bei iko vipi?
Inategemeana na mbuzi, maana inatofautisha kulingana na mbuzi jinsi alivyo.
Ni kuanzia kiasi gani?
Tunaanzia 198,000 hivyo kwenda juu hadi 500,000, 150,000.
Ndo mwisho.
Ya.
Kwa ambaye anataka mbuzi apange bajeti kuanzia 100,000 mpaka 150,000.
Ya, 150,000 anapata mbuzi mkubwa.
Okay.
Ya.
Sawa, pengine kwa eneo hili ndo eneo rasmi kwa mwaka huu ambapo kila mtu anaweza kaja kupata hapa, ama kuna eneo lingine?
Eneo ni hili hili tu kwa mkoa wa Mwanza, maeneo ya Ndama hapa nyuma ya Coca-Cola hapa ndo tulipopangiwa na serikali kwamba eneo letu la kufanyia biashara ya mifugo ni hapa, mbuzi na kondoo. Ya.
Na kondoo sasa kwa sasa wanakuwa na bei gani?
Na kondoo wanakuwa na bei tu kubwa kama jinsi mbuzi alivyo.
Na tukizungumzia ukubwa wa mbuzi, je, labda dume ina tofauti na jike kwa bei? Inaweza kutofautiana?
Hapana. Yaani hata jike ana bei moja na dume kulingana tu na hali ya jinsi, yani kulingana siha ya mbuzi jinsi alivyo. Ya.
Matokeo yake ni yapi sasa? Mnaonaje cha maendeleo, watu wanakubaliana na bei hiyo?
Watu wanakubaliana, ingawaje mwaka huu naona kama watu hawajaitikia kiasi kile kama miaka mingine.
Labda unahisi ni nini sasa kifanyike hasa kwenye masuala kama haya ili wanyama hawa basi waweze kuwa na bei ya uwiano, wewe mfanyabiashara upate faida na anayenunua pia asiumie?
Hii inategemea, unajua tunawachukulia bei tofauti tofauti, na ndio maana kila mbuzi ana bei yake. Yeah.
Okay. Sawa. Labda kwa kipindi hiki sasa katika sikukuu hii ya Idi, mnahisi ni kwa bei itaenda hivyo hivyo au kuna mabadiliko tena yanaweza katokea hapa katikati kwa masoko yenu mnakonunua?
Bei kweli inaweza ikabadilika. Watu si unajua, iwe kijijini iwe mjini, sikukuu kama imekuwa ni fursa kwa kila mmoja. Unaona, inapokuwa yuko kijijini, unapoenda kumnunua mbuzi, nao kijijini kule wanapandisha bei wale wakulima, na nyinyi mnapopandishiwa bei lazima mje mtafute walau hata kidogo. Ndio maana unaona kwamba huenda kweli mbeleni mbuzi wakashuka tena bei baada ya hii sikukuu.
Sawa. Kuna kipindi mwaka 2011, mwaka jana, tunakumbuka wafanyabiashara wa ng'ombe hususan nyama hizi waliwahi kugoma kwamba ushuru kule walikokuwa wananunua ushuru ulikuwa ni ushuru mkubwa sana.
Sawa. Sawa.
Vipi kwa upande wenu nyinyi mbuzi?
Ushuru wa mbuzi uko constant kwa nchi nzima 2500. Sasa ile uwezo ukapambana na serikali na wao wanatafuta ushuru wao.
Sawa, mmezungumzia bei. Ni umri gani wa mbuzi ambao mna labda wanaweza kawa ni bei kubwa zaidi au ndogo kidogo?
Kwa mfano unamwona yule mbuzi pale,
Ndio.
huyu hapa na 130,000.
Huyo mbele kabisa.
Huyu wa mbele kabisa huyu. Na anayefuata pia. Unaona? Sasa kuna jike yuko hapa.
Sawa, kwa kumalizia sasa, labda unaishauri nini serikali na wateja wenu kwa ujumla, hususan katika masuala mazima ya. Kwa hiyo hapo anaweza kawa na umri gani kwa kuangalia?
Kwa kuangalia hapa kwa kutathmini, labda tufanye hata miaka 3.
Miaka 3. Sawa sawa. Kingine cha kuongezea? Sawa, kwa kumalizia sasa, labda unaishauri nini serikali na Na wateja wenu kwa ujumla, hususan katika masuala mazima ya bei na upatikanaji wa mifugo?
Labda tu cha kushauri ni miundombinu iliyopo katika mazingira yetu ya mnadani. Maeneo ya mnada hapa hatuna sehemu ya kujikinga kimvuli, maji ya kunyweshea wafu nani mifugo. Isitoshe hata eneo lenyewe halitutoshi.
Ni dogo.
Ni dogo ya.
Hapa inaweza kabeba mbuzi wangapi kwa yani wanyama wangapi kwa kuangalia eneo lenu hili? Kwa mpaka mlionao.
Kwa kuangalia ili eneo inaweza likabeba hata mbuzi 5,000.
Haya, sawa, maelezo ndio hayo ya kati ya wahusika katika soko hili la wanyama ambalo liko Igoma Ndama. Kwa wote ambao mnahitaji pia kuchinja kwenye Idi hii hapa, mnakaribishwa sana kuja kuchukua mbuzi ama kondoo, mapendeleo yako wewe. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Farida Saif. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.